Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mogore. Je, unajua sababu za kuzika mpendwa kichwa kikining'inia nje huku mwili ukiwa umefungwa ngozi? Jamii ya Kabras ndiyo imesalia pekee inayofanya hatua zote wakati wa sherehe hiyo ya kuzikana, wakitangaza kuendeleza tamaduni hizo za kuzikana wakati mpendwa wao amefariki. Mwandishi wetu Sami Shiyonga aliweza kuhudhuria mazishi hayo na kuandaa makala yafuatayo.
Mila na desturi katika jamii mingi za Kenya zinaendelea kutitimia huku zikitawaliwa na mila za ughaibuni, ila jamii za magharibi mwa Kenya zinaendelea kudumisha mila zao za kale. Asilimia 99 ya watu wanaozikana baada ya kufariki humu nchini imesalia kutumia dini mbalimbali ikiwemo Kiislamu, Wakristo na dini zingine, kinyume na ilivyokuwa awali ambapo wazee walihakikisha mazishi yameandaliwa kwa desturi na mila zao. Katika kaunti ya Kakamega, jamii ya Kabras ni miongoni mwa jamii ambazo zinaendelea kudumisha mila hizo kama njia mojawapo ya kuimarisha maisha ya vizazi vijavyo. Leo tumezuru katika kijiji cha Mchanja, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, ambapo wazee wa eneo hilo wamekusanyika kumzika mmoja wao kwa njia ya kitamaduni. Wazee hao hukubaliana kuzikana kitamaduni baada ya kukutana sehemu ya burudani, wakibukia mvinyo, sehemu ambayo wamedai ndilo kanisa lao la miaka yote.
Hatuwezi zika kitu ya hatujui. Tunajua kwanza huyu mzee anakuwa hivi. Tena mwenyewe amesema kitambo, mimi nitazikwa kama nimekalishwa. Mimi ni mwami. Yeye atazikwa kitamaduni.
Na maduni.
Yeye aende kwa kanisa. Mtu anasikwa hivi aende kwa kanisa. Yeye amekubali tu mimi nitazikwa tena, anaweka ng'ombe kama anaweka ng'ombe yake, nikikufa hii ndio sanduku yangu. Sasa hitwa mwami amezikwa kwa nyumba yake, akizikwa nje mvua imnyeshe huko, ndio anaitwa mwami.
Mwanaume Mkabrasi akifariki, wazee wenye umri wa upeo kusanyika na kuanza mipango jinsi watakavyoendesha mazishi hayo kwa njia ya kitamaduni.
Mtu kama amekufa, wanajua tu mzee fulani huyo anakuanga kenyi yetu. Ni kitamaduni yetu. Lazima sasa akikufa tunajua tu nani fulani amekufa na huyo ni yetu ya kitamaduni.
Ni timu fulani.
Sasa wazee watafika hapo waseme mtu yetu amekufa, ni vile amekufa, tutazika kienyeji.
Fanyia kienyeji.
Sasa wataita watoto yake, waite mandugu zake, waseme baba yenu amemwambia nini? Sasa amesema nitazika kienyeji, basi tunataka hii na hii na hii na hii.
Siku ya pili ya mazishi hayo, wazee hao huanza mila zao. Saa 10 jioni, wazee hao huanza mila zao kwa mtindo wa kipekee, wakichukua ng'ombe ambayo mwenda zake alikuwa ameiteua kutumika baada ya kifo chake na kuivuta hadi ulingo wa mlango, sehemu ambayo mmoja wao atakuwa akiisubiri kuigonga rungu moja na kuiangamiza.
Ni sisi tufaishi mtu nguo. Tunachinja ng'ombe, tunaua ng'ombe, tunapika kichwa. Maliza kupika kichwa, tunatengeneza
Ikiwa utafeli kuua ng'ombe hiyo, utachukua kuwa msaliti miongoni mwao na lazima ufanyiwe mila ili maisha yako yawe salama siku za usoni. Na kama haitafanywa mila, huenda kizazi chako kikasambaratishwa ama ushuhudie mauti kwa njia tatanishi. Baada ya ng'ombe hiyo kutolewa ngozi, nyama yake itapelekwa kwa nyumba atakayozikwa mwenda zake ili iliwe na wazee hao pasi na kuguswa na yeyote, huku ngozi yake ikiwekwa kutumika kama sanduku la mwenda zake.
ngozi namna hivi.
Hiyo jambo yenye ilikuwa kwa kaburi ya kufanya na kuzika mzee, yeye inashughulika na watu walizika.
Basi
Lakini ng'ombe zingine zitachinjwa na zitakula na watu wengine.
lakini wani wanasika ndio wanakula nyama
Ng'ombe kuchinjwa, lazima ng'ombe ichinjiwe karibu na pale alizikwa mzee.
na kaburi yake.
Ndio mzee ajue watoto yangu wamefanya nini? Wamenichinjia ng'ombe.
Mwendo wa saa 4 usiku, safari ya kumzika mwenda zake hung'oa nanga, safari ambayo hairuhusiwi kuhudhuriwa na yeyote yule asiye mmoja wao, Wakianza na kumfunika ngozi ya ng'ombe hiyo, shughuli ambayo hutekelezwa na mzee mkongwe kabisa miongoni mwao.
Kwa nyumba.
Vile wako hapo hivi, saa ya kuzika huyu mzee naitwa mwami. Sasa mtu mmoja atatoka hapa ndani na apige firimbi.
Sasa mwami huyo
Aambie wale wako hapa wa matanga wote wanyamaze.
ndio kuzika mwami.
Wanyamaze kabisa. Mwenye ako na mtoto, mama hawezi ingia kwa hiyo nyumba ya kuzikwa mwami. Naitango mwami. Hakuna mtu ataingia hapo ndani. Ni wamama peke yake watakaa huko, wenye wanyonyesha watakaa huko, wenye wako mimba watakaa huko.
Huyo ni mfalme. Wananyamaza.
Wazee ndio wanazika mwami.
Mwendazake atazikwa kulingana na sheria zao saa 6 usiku.
Hivi mali inakochelea hapo, na tunachukua mwili yetu hii tunaingiza ndani. Na hiyo ngozi tunamfunika namna hii, tunamfunika namna hii, na iko uchi. Sasa kimlalisha namna hii, ndio tunachukua mchanga tunafanya hivi.
Ikiwa mwenda zake alikuwa na wanawake zaidi ya wawili, mkono wa kushoto pamoja na tatizo lolote la kimwili, atazikwa ikiwa amelazwa na kuangalia mashariki, ila akiwa mkamilifu asiwe na tatizo lolote, awe na mkono wa kulia, asiwe na mapacha, atazikwa akiwa amekalishwa katikati ya sakafu, kichwa kikining'inia nje, kisiwekwe mchanga wowote.
Tena kama amezaa watoto nini, ana mkono wa kushoto, yeye huwa anazikwa kama amelala.
Kama amelala
Sasa kama hajazaa, kama ana macho mbaya,
tena wanalalisha,
tena anazikwa hivyo hivyo tena. Na kama amezaa tu watoto yake yote, hakuna alama yote, amepata alama yote kwa mwili, anazikwa kama amekaa, anakalishwa kwa nyumba.
anakaa namna hii, kaa namna hii, na msingo mchanga unafika hapo,
Alafu anashika makono,
Asubuhi na mapema wazee hao huchukua mkondo tofauti na ule wa awali. Sherehe hii ikiwahusisha wajukuu wa kwanza wawili wa kike na wa kiume, mjukuu wa kwanza wa kiume wa mwenda zake akitumika kucheza ngoma ambayo huwekwa juu karibu na mlango ya nyumba hiyo, akiwa amevalia kofia, koti, suruali pamoja na viatu alivyovipenda kuvivaa mwenda zake, huku mjukuu wa kwanza katika boma hilo akijifunika blanketi aliyojifunika mara ya mwisho mwenda zake, pamoja na kibuyu cha maziwa atakayotoa akimwagilia hizo ng'ombe wakati wanacheza ngoma, huku mwanao wa kwanza wa kiume akisalia na mkuki atakaotumia kulinda familia hiyo.
chukua maziwa kwa kibuyu, msijana mjukuu yake ndiye anachukua maziwa akimwagia ng'ombe hivi.
na itakuwa
Ya mwisho sasa wasee watakuja wanaanza kucheza. Alafu kuna ngoma kunaweka kwa nyumba juu. Kuna mtu anakonga, anapanda juu kwa nyumba anakonga, akikonga.
na mwingine anafurisha pembe.
Alafu kuna pembe tuko nayo hapa. Hiyo pembe tunapikanga tu, mtu anafura inaimba.
Hata usile.
Sasa hiyo ndio nasema mwami amezikwa.
Ni wazee wa kijiji cha Mchanja, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, ambao wanaendelea kutekeleza vituko hivi hadharani. Wazee hawa baadaye watamnyonga mbuzi hadharani na kutumia kukamilisha mila zao. Kupata uondo zaidi, ungana nami katika makala ya pili ni kuarifu kikamilifu. Jina langu ni Sammy Shionga.